Kwa jina naitwa Saidi Bandawe na katibu mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope Foundation, na ilianzishwa na kikundi cha watu walikuwa wakitumia dawa za kulevya na waliona tatizo, baada ya wao kutoka ndo wameamua kuanzisha asasi hii. Dawa za kulevya ni nini? Sisi kama wadau tumezigawanya dawa za kulevya kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema dawa za kulevya ni kemikali au kitu chochote ambacho ukitumia kinakubadilisha mitazamo, hisia, tabia na vitu kutoka kwenye uhalisia wa kibinadamu. Maana yake dawa za kulevya ni kemikali yoyote ambayo binadamu akitumia inabadilisha mwenendo wake, hisia zake, tabia zake, fikra zake na vitu vingine.
Katika pita pita zetu kitaa kwa mtaa, kwa maana ya barabara za namba 16 Road, tuliweza kupata fursa njema ya kuzungumza na wale ambao walishawahi kutumia dawa za kulevya, lakini pia kutaka kufahamu nini sababu ambayo iliyopelekea au kwa maana ya chanzo kilichosababisha wao kudumbukia katika dimbwi la dawa za kulevya.
Ni wanawake saa ingine wanashawishi vibaya sana.
Lakini
Nilikutana na mwenzangu ambaye alikuwa anatumia vitu hivi, akaniambia, bwana, unapotumia kitu kama hichi unga uwaga ukisimama kwenye kiuno cha mwanamke unafanya maajabu makubwa sana. Kwa hiyo ikawa siamini. Siku ya kwanza alinipa nikatumia, na kweli kwenda kwenye shemeji yako kufanya maajabu kweli, maajabu kweli, lisali sana nusu niko juu ya kiuno. Kwa hiyo ndo wakuta kwenda kwenda hivyo mpaka na mimi kuwa mteja. Baada ya losto maumivu makali. Kwa hiyo wakuta da mwanangu, kama ataka maumivu hayo ondoke upone, abidi uvute tena, kuvuta tena mpaka leo zaidi ya miaka 10 sasa.
Nilianza kutumia kama utani tu, kwa sababu kipindi hiyo alikuwa hatusagi, ni heroin ambayo ni yani ushasagwa, nikanyonyea, nikatia kwenye sigara, nikavuta. Na sikushikiwa wala nini, mimi mwenyewe nikavuta, na kweli nilivyovuta nikajisikia vizuri. Yani hisia kwamba ile kuna kitu anaita kutinga, kweli nikatinga vizuri, nikaona da, kumbe bangi kweli inachelewa, huku ndo kwenyewe.
Nasikitika sana ndugu yangu, kwa maana bila kuyapata madawa waga naalisha sana brother. Ndio maana yani wakuta ukiweka kitu chako hapo ukiangalia kando tu, lazima brother mikono iwe mepesi ili nikapone ndugu yangu.
Jamii itakuwa itambue mtumiaji wa dawa za kulevya au matumizi ya dawa za kulevya yanashabihiana na afya ya akili, na huu ni ugonjwa chronic disease kama magonjwa mengine ambayo mnasikia kisukari, kuna TB na vingine vingine vingine. Kwa hiyo mtumiaji wa dawa za kulevya ni mgonjwa, na mara nyingi zinapotokea issue za criminal tusiwanyanyapae kuwapiga, kwa sababu kumpiga mwizi au kumpiga mtu anayetumia dawa za kulevya kwa sababu ameiba kijiko inakuwa ni kosa pia kisheria. Tuwapeleke kwenye vituo vya polisi, na polisi wana utaratibu wao wa kuarifu aidha kwenye afya au kuchukua zile sheria mkononi. Kwa hiyo.
Familia yangu mimi bado inahuzunika na bado inanihitaji, kwa sababu ninavyokuambia mimi nishapelekwa soba mara 5 na mamangu. Imeshindikana, lakini mbadala umekuja, kuna kitu kinaitwa methadone. Methadone wanadai kwamba ni mbadala kwa sababu kuna watu ambao walikuwa soba kama sisi, walivyotoka soba wakarudia, lakini leo hii wanakunywa methadone, hawavuti unga wala hawatumii madawa ya kulevya. Wanakwambia methadone inatoa kabisa amu, yani amu ile hamu ya kutumia pia unakuwa hauna. Lakini soba unakuwa unatoka, lakini ukitoka bado kuna kitu kinaitwa makima, unakuwa una hamu bado ya kutumia.
Nishajidunga sana silinji, nadhani unaona hata mishipa yote imejidunga hii yote hii. Yaani huo mkono wako wa mishipa nikiona pia naitamani ndugu yangu yani. Mmemaliza mishipa yote mpaka kwenye mapaja huko. Mmemaliza.
Mimi ni mtu ambaye alikuwa nina fani zangu, ni mchezaji mpira, nilikuwa ni boxer ambaye alikuwa nina ndoto za kuenda hata za kupanda hata maulingoni, kwa sababu nilikuwa ni mchezaji mzuri tu, nafanya mazoezi na watu wazuri.
Kama wanavyoona tunavyoteseka humu mitaani, tunavyopigwa na watu, tunavyochukua vya watu, kwa sababu mtu hujali, wakuta hata msikitini mtu aenda iba, kanisani aenda iba, shida upate tu ama dawa tuweze kuvuta ili uweze kupona. Ma bila hivyo pia tumbo lenyewe linakuwa na kurupushani nyingi sana ndugu yangu.
Da, mimi bwana mshikaji wangu au ndugu yangu nikimwona mtu anatumia madawa, yani ndio anaanza kuingia, roho inaniuma, na kwa mara nyingi pia na ushauri pia nawapa. Ningeomba sana Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wasipite njia tulizopita sisi, mshikaji wangu, kwa sababu mtoto wa mwenzako ni wa kwako, na Mtoto wako ni wa mwenzako.
Kitu hichi ni kama sumu, yaani kitu hichi ni sumu, kwamba sumu hailambwi. Kwa hiyo ukajaribu tu siku moja ujue umekwisha. Kwa hiyo haistahili ukajaribu, na mateja mnaona jinsi tulivyo, hatuna mbele wala nyuma. Kwa hiyo kijana mwenzangu, nakushauri kitu hichi uepukane nacho kabisa, yaani uache, pita mbali.
Tunaenda mashuleni kutoa elimu kinga, kwa sababu kama sisi tulitumia kwa sababu hatukuwa na taarifa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi pia tumejikita kwenye mkakati wetu wa kwenda kutoa elimu kinga mashuleni ili wanafunzi na watoto wetu na wajomba zetu wajue madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, na ili waweze kutimiza ndoto zao wasijiingize kwenye matumizi au vilevi vya aina yoyote, na watimize ndoto zao, kwa sababu serikali inawahitaji.
Mamangu sasa hivi anahitaji msaada sana kutoka kwangu. Sababu mamangu sasa hivi ana matatizo, ni mtu ambaye hajiwezi, mshikaji wangu amezeeka, anaitwa bibi au si ndio bwana? Alafu mamangu mimi bahati mbaya amepata asasi, amekatwa ziwa, ni mtu ambaye hataki kufanya shughuli yoyote. Ni mtu ambaye atakiwa akae tu wale. Sasa nani atamlisha kama sio mimi mshikaji wangu? Sasa yule anomlisha leo hii ndio mimi, unakuta kama hivi nacheza kibati. Kwa sababu mimi ninavyokuambia nacheza kibati mshikaji wangu, sijui nitapokea lini. Yaani nikikwambia nacheza kibati namaanisha vipi? Yaani mimi daily lazima niende kwa pusha nitoe hela. Kwa hiyo nacheza kibati lakini sijui mimi ni mtu wangapi na nitapokea lini. Lakini hicho kibati nimeanza kukicheza tangia mwaka 2000 mpaka leo hii. Keshia nikimfuata kila siku ananiambia bado. Changamoto ni kama hizi, jela mara kwa mara, trip mchanga, trip kokoto.
Ungekuwa hata wewe brother na uwezo wowote, mimi ningekuruhusu nipeleke sehemu yoyote, kama soba ngeweza kwenda, kama utaweza kunipeleka, au wapo ndugu zetu ambao wanatupenda vitu hivi tuepukane navyo, kama wapo wajitokeze waweze kutupa msaada huo kuweza kuacha, tunaweza. Ila wengine msaada ule wa kwenda soba hatuna, wala msaada wote hatuna. Kwa hiyo wajikuta bado unaendelea tu kuvuta.
Yaani mimi nikipata mwafaka wa kuingia kwenye methadone, basi ujue mimi nimeachana na madawa ya kulevya. Hakuna dawa zaidi ya methadone. Kwa sababu nikikwambia unipeleke soba nishaenda, unipeleke jela nishaenda majela, nikirudi natumia. Lakini na kuna watu ambao tumeenda nao soba, tumeenda nao majela, alikuwa akirudi anatumia, lakini leo hii wameingia kwenye methadone, hawatumii, anawafanyi chochote, mtu hanywi pombe, hali mrungi na kuswali pia wengine wanaswali.
Kwa watumiaji wa dawa za kulevya wote tujue ni wagonjwa na wanahitaji huduma za afya. Kwa hiyo tuwalete kwenye vituo vyetu. Mfano kama sisi tuko hapa kata ya Majengo karibu na soko la Mlango wa Chuma, na tuna Gift of Hope ipo Sober House Kange, tuna ofisi nyingine kata Ngamiani Kaskazini na Muheza, na tunazunguka tunataka tufanye Tanga nzima na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo zaidi mtumiaji wa dawa za kulevya tuwaelekeze kwenye tiba.
Kuna watu ambao tuliwakaribisha wametoka kijijini Muheza huko Korogwe, Lushoto, alikuwa tunawaita mafala. Lakini leo hii wao sio mafala, wao wajanja. Mimi mjanja nimekuwa fala, kwa sababu nikisema hivyo, sasa hivi wengine wana manyumba, wana magari, wanawake, wana familia zao wanaishi nao, au vipi bwana? Kwa hiyo mimi mjanja nimekuwa fala, wale mafala walikuwa tunawaita wamekuwa wajanja. Kwa hiyo wao wananichukulia da kwamba nimepoteza.
Kwa soba mpaka dakika hii tumehudumia watu 205, na kwa kupitia hii huduma ya methadone tuna watu 97 tayari tumeshawapeleka Bombo. Katika watu 300 ambao wamepelekwa na taasisi zote, lakini sisi tuna 97. Lakini pia tumeshawafikia watumiaji wa dawa za kulevya zaidi ya 900, na bado tunaongeza hizo juhudi. Kwa hiyo tunajivunia sisi kama taasisi kwamba kuna watu wamepita na wengine wameoa, wamechukua majukumu yao, na still tunaendelea kufanya nao miradi ya kiuchumi ili wawe wazalishaji mali na jamii waone hawa si wahalifu bali ni watu kama watu wengine wanahitaji huduma.